Aliyopewa Mfalme Hezekia ni kwa sababu alitii alichoagizwa na Mungu kupitia Nabii Isaya. Ndugu zangu, sisi sote kwa sababu tuko hai sasa, mpendwa wetu Zelote yeye amelala, asikii tunachokisema, lakini tunamshukuru Mungu kwamba alitengeneza mambo ya nyumba yake. Sisi na mambo yaliyoharibika yanayohitaji kutengenezwa. Kila mtu kwa nafsi yake ana jambo, ana mambo ya kutengeneza. Familia zetu zina mambo ya kutengeneza. Jumuiya zetu, mitaa yetu, sharika zetu, majimbo yetu, dayosisi yetu, kanisa, CCT, AACC, LWF, WCC, taifa letu na Tanzania ina mambo ya kutengeneza. Afrika yetu na kwa hakika mabara yote kwa ustawi wetu kuna mambo ya kutengeneza ambayo yameharibika. Katika taifa letu wakati huu, ndugu zangu, tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Ziko nyingi kama ambavyo dunia ina changamoto zake. Na changamoto ni sehemu ya maisha. Ila tunahitaji kutengeneza tukizifahamu, tukiziona, tuzifumbie macho, tuzikabili na kuziondoa tuweze kuwa salama. Wakati huu taifa letu linakabiliwa na changamoto ya katiba mpya. Suala la muungano linapigiwa pigiwa kelele na mikataba mbalimbali. Nianze na muungano. Ndugu zangu, kuna watu wanapenda wanazungumza kuvunja muungano. Kwangu mimi hilo si jambo jema. Tunahitaji kutengenezwa. Tunahitaji kutengeneza tu. Hata kama kuna udhaifu, hata kama kuna mapungufu, kazi sio kuvunja muungano, lakini kutengeneza. Kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na sisi tusikubali udhaifu. Ndio maana Mwalimu muasisi wa taifa letu alisema, mkianza kubaguana, yaani Tanganyika na wewe nasemaje Mheshimiwa Mzanzibari? Alisema mwisho mtaanza kubaguana kule kwenye familia. Na anasema dhambi hiyo, alisema dhambi hiyo haitaisha. Anasema ni sawa na mtu aliyezoea kula nyama ya mtu hataacha. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kifo cha mpendwa wetu Zelote Stephen Zelote, nitumie lugha aliyotumia Yesu kwa rafiki yake Lazaro, kwa kulala kwake Zelote Stephen Zelote, tukumbushwe kutengeneza swala la muungano, sio kuvunja muungano. Na nakumbuka pia Mwalimu alisema mataifa makubwa yanatafuta kuungana, lakini sisi mataifa madogo tunatafuta kuachana, kuachana. Tunahitaji kutengeneza. Katiba mpya imepigiwa kelele ya kutosha. Tunahitaji kusikiliza na kutengeneza. Mikataba mbalimbali imepigiwa kelele, tunahitaji kutulia, kutulia na kutengeneza. Tunahitaji kutengeneza mambo haya ili taifa letu liendelee kuwa na amani na utulivu. Nilisema kuna changamoto mbalimbali kwa sababu changamoto zipo, haziishi, inapanguliwa moja baada ya nyingine, lakini haya machache, haya matatu tuyaangalie kwa jicho zuri na kuyatengeneza kwa utulivu. Jamii za watu zina semi zao, na miongoni mwa jamii ambayo napenda kuweka semi yao mbele yetu ni jamii ya Maa. Kusema hivi, kiongozi ni wale wasaidizi wake.
Ora ni nango vile. Jamani neje? Wala sindika. Mheshimiwa, jamani neje? Ni hivyo eh? Ndio. Kiongozi ni wasaidizi wake. Wasaidizi wakiharibika wanamharibu kiongozi. Ndugu zangu, sisi sote wa Tanzania tu wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wote pamoja na mimi. Ndio wako wale wa mstari wa mbele karibu kabisa naye, lakini sisi tupo pia. Viongozi wa dini wanapaswa kumsaidia rais kwa kumwombea usiku na mchana. Mkulima atatakiwa kulima shamba lake vizuri, apate mavuno ya kutosha, uchumi wa nchi hii uimarike. Ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa kifupi, kila Mtanzania ni msaidizi wake rais. Kwa hiyo niwaombe, sisi ni wasaidizi wake. Tukiharibika sisi, maana yake tunamharibu na kiongozi wetu. Na kama ni lawama zinapaswa kuja kwetu, wala si kwa rais. Rais wetu tumepewa na Mungu. Kwa akili zetu bila shaka hatukuwaza kuwa ingetokea awe rais wetu. Kwa akili zetu inawezekana kabisa. Lakini nakumbuka wakati wa awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano, wengi tulidhani kabla ya uchaguzi, tulidhani labda Lowassa angechaguliwa kuwa rais. Tulidhani hivyo. Tulidhani hivyo. Lakini ghafla alitokea nini? Naam? Alitokea? Naam? Msahau. Magufuli. Baada ya Magufuli, kumbe ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakuna mtu alitazamia. Kwa hiyo tumepewa na Mungu. Sasa tumsaidie rais wetu kweli kweli, bila unafiki, ili tuweze kupona, tuweze kuishi, tuweze kusonga mbele, tuweze kudumisha amani yetu katika nchi hii bila kutanguliza ubinafsi. Tusitangulize ubinafsi, tutaharibu mambo mengi. Tutengeneze mambo yetu, taifa letu lipone. Na tuache kumpaka Mheshimiwa Rais mafuta kwa mgongo wa chupa. Tumsaidie kweli kweli. Kwa umri wangu sasa wa miaka 70 na miaka 70 sasa, sikuwahi kusikia wananchi wa Tanzania wakisema maneno magumu kwa kiongozi wa nchi na kwa wasaidizi wake. Sikuwahi, lakini mwaka huu nimesikia. Inawezekana labda tulikuwa tunasema chini chini kwa siri siri, lakini mwaka huu nimesikia wazi wazi. Kwa hiyo kuna tatizo, tunahitaji kutengeneza mambo. Ukisikia mtu anatukana kiongozi wa nchi, Mungu atusaidie. Kwa msiba huu, kwa kulala kwa mpendwa wetu Zelote Steven Zelote, tumepewa nafasi ya kila mtu kujihoji kama kweli anasaidia nchi hii iwe salama, kama kweli tunasaidia nchi hii endelee kuwa na amani. Mzee mmoja alimtuma kijana wake kupeleka ujumbe kwa mzee mwenzake, akaenda, lakini kumbe hakufika. Akarudi njiani na ule ujumbe akautupa, akaja kusema nimefikisha. Nani mbaya? Yule baba aliyetuma au ni yule aliyetumwa? Yule aliyetumwa, sio? Sisi tumetumwa kweli na rais na Mungu kupitia rais wetu.
Kuhakikisha nchi hii ina amani, ina utulivu, inastawi. Leo katika ibada hii, katika maziko haya, ni siku ya kutengeneza mambo yaliyoharibika. Kama nilivyotaja katika ngazi mbalimbali, lakini kitaifa tunahitaji kutengeneza mambo. Waisraeli wanaopigana na Hamas wanahitaji kutengeneza mambo, ndugu zangu. Nilipokuwa naangalia picha nikaona watoto wanakimbia, hawaelewi wanakwenda wapi. Nilijisikia vibaya sana moyoni. Watoto wanakimbia, hawajui wanakwenda wapi. Waisraeli na wa Hamas wanahitaji kutengeneza mambo. Dunia nzima inahitaji kutengeneza mambo ili tuweze kuwa salama. Ndugu zangu, tabia nchi imebadilisha tabia yake kwa sababu ya matendo yetu. Matendo yangu na matendo yenu. Sisi wote tumechangia. Tunahitaji kutengeneza mambo. Wakati mwingine tumependa fedha sana. Hata wengine hudiriki kuondoa uhai wa watu wengine kwa sababu ya kupenda fedha. Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 19. Tunaonywa tusipende fedha sana. Fedha ni mtumishi wa kutusaidia, lakini akishika moyo wa mtu, kitu kinachoitwa fedha, ndio maana mahali inafika mtu akiona mtu ameshika fedha zake anadondosha mate, anazitaka. Kutengeneza mambo yetu. Ndio maana mtu anafikia mahali anaamua kuiba fedha za kanisa, anaiba fedha za serikali. Ni mambo ya kutengeneza. Biblia inasema kupenda fedha ni shina moja la mabaya yote. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10. Shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Ndugu zangu, Mfalme Hezekia akageuka, akabadilisha tabia yake, akalia sana sana. Sio amelia tu, amelia sana sana. Na Mungu akajibu akasema, nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, na kuongezea miaka 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi hii inahitaji kuongezewa maisha mazuri ya utulivu na amani, tukilia sana sana na kumrudia Mungu. Mpendwa wetu Zelote Steven Zelote, yeye amemlilia Mungu wake akatengeneza mambo, tunamshukuru Mungu sana. Anarudia kusema ndio maana akasema hapa ndipo mahali pa kulaza mwili wangu. Ametengeneza. Wewe na mimi tunakumbushwa sasa kulia sana sana na kutengeneza mambo ya binafsi kama nilivyotangulia kusema, lakini ya taifa letu zuri ambalo Mungu ametupa, taifa la Tanzania. Anasema tukikubali kutengeneza tutapona. Lakini anasema tukikataa tutaangamizwa. Tena ametumia lugha ngumu kweli kweli, tutaangamizwa kwa upanga. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 na wa 19. Pana masanzu ya miiba ya kutengeneza uzio wa boma kwa usalama wa mifugo na wale watakaoishi pale. Wakihakikisha hivyo ndipo wanarudi kuswaga kundi la wanyama wao. Na Yesu Kristo ndivyo alivyofanya baada ya maisha yake hapa duniani, akarudi kwenda kuandalia mahali, na sasa ameahidi kurudi kumchukua mmoja mmoja siku ikifika kurudi nyumbani. Ndugu zangu, Nabii Isaya. Jina hili Isaya maana yake Bwana ndiye anayeokoa. Ndiyo maana ya jina Isaya. Kwa hiyo kama una jina hilo Isaya, ujue maana yake ni nini. Unashuhudia kwamba Bwana na si mwingine, Bwana Yesu ndiye anayeokoa katika mazingira na imani ya Kikristo. Nabii Isaya alihudumu wakati wa utawala wa wafalme wanne katika nchi ya Yuda. Mfalme Uzia, Mfalme Yotham, Mfalme Ahazi na Mfalme Hezekia ambaye tumesoma habari zake katika somo hili nililolisoma. Isaya 1 mstari wa kwanza. Baba yake Isaya aliitwa Amozi, na Isaya alikuwa na wana wawili wa kiume. Nabii Isaya alikuwa nabii muhimu sana katika kuwepo kwake katika taifa la Yuda. Alikuwa nabii muhimu sana katika taifa la Yuda. Unaweza kusoma ukipata muda katika kitabu cha Isaya mlango wa Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 27 mpaka 20. Kwa nini? Kwa sababu hakuacha kila alichoambiwa na Mungu aseme kuhusu taifa la Yuda. Alisema, alitii Mungu. Kwa hiyo Mungu akampenda. Kwa nini nabii Isaya aliandika kitabu hiki? Kuna sababu nyingi ambazo zilimfanya aandike, lakini niseme machache. Aliandika kuwajulisha watu wa taifa la Yuda kuwa wana changamoto ya kumrudia Mungu na kumtumaini yeye peke yake. Kwa hiyo taifa lile lilikuwa limeanza kumangamanga kidogo, kumwacha Mungu. Lakini Isaya akatumwa kuwakumbusha kwamba wanapaswa kumrudia Mungu na kumwamini na kumtumaini yeye peke yake. Isaya 1:18 na 19. Na katika kumrudia Mungu ndipo tunakumbushwa katika Biblia ikisema, amelaaniwa yeye amtumainie mwanadamu na akamwacha Mungu moyoni mwake. Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 10. Nabii Isaya alilionya taifa la Yuda kwamba wasipobadilika na kutengeneza mambo yao yaliyoharibika watapata hukumu ya Mungu. Isaya 1:20. Ni miongoni mwa sababu hizo ambazo Mungu amemsukuma Nabii Isaya kuandika kitabu. Isaya nabii pia alionyesha taifa la Yuda mpango wa Mungu wa kuwaokoa katika changamoto hizo, katika kuwarudisha, lakini alionyesha mpango, aliweka mpango mbele yao kwamba Mungu ana mpango mzuri wa kuokoa watu wake. Sababu Mungu hapendezwi na mtu yeyote apotee, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo Nabii Isaya aliweka hilo bayana kwamba Mungu ana mpango huo. Unaweza kusoma katika Isaya mlango wa 42 mpaka 53 kupitia Masihi. Na ndio maana kuna ujumbe unaosema tubuni, badilikeni, tengenezeni mambo yenu yaliyoharibika. Tunapewa nafasi ya kutengeneza. Ndio uzuri wa Mungu, ndio maana hapendi hata mmoja wetu apotee. Ndugu zangu, katika mazingira haya basi tutengeneze mambo yaliyoharibika, na yapo. Huu ndio ujumbe wa Waluteri katika wiki hii. Waluteri ambao ni Wakristo na ni Watanzania. Kwa hiyo ujumbe huu unawahusu Wakristo wote na Watanzania wote bila kujali imani zao, dini yao, itikadi yao, elimu yao, nafasi zao walizonazo katika nchi hii nzuri tuliyopewa na Mungu, katika kanisa, katika mashirika ya umma na yale yasiyokuwa ya serikali pia. Ujumbe huu unatuhusu sote.
Jana katika ibada niliwakumbusha Wakristo wenzangu wa Luteri kuwa tuna mambo mengi yaliyoharibika yanayohitaji kutengenezwa. Katika wingi huo sikuweza kutaja mambo mengi kwa sababu ya muda, lakini nilitaja jambo moja kwamba sisi Waluteri tunapaswa kuepuka kufundisha teolojia potofu, kuwapotosha Wakristo, watu wa Mungu ambao Mungu amewapenda sana na anatulinda usiku na mchana, anatupa chakula, anatupa mahitaji mengi. Nikatoa mfano huu kwamba mtu akikwambia utoe sadaka ndipo ubarikiwe na Mungu, teolojia hiyo ina changamoto, ina matatizo yake, kwa sababu Mungu amekwisha tubariki ndugu zangu hata kabla ya kutoa sadaka.